Kopa katika taasisi hiyo. Taarifa zaidi na Shaban Alei kutoka Shinyanga.
Unaowaona hawa wote walioko kwenye mkoa huu nimekabidhiwa na Mheshimiwa Rais nione ustawi wao. Wewe kuwaibia hao watumishi wa umma lazima mimi nisimamie, lakini nyinyi kwa sababu mmejiandaa kuwaibia, hakuna masharti. Lete kadi yako ya benki, lete kitambulisho cha bima ya afya, lete kitambulisho cha mpiga kura.
Ni katika kampuni ya mikopo ya Mara Limited iliyopo kwenye manispaa ya Shinyanga. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imebaini uwepo wa kadi mbalimbali za benki za kuchukulia fedha kwenye mashine pamoja na kadi za bima ya afya, vitambulisho vya mpiga kura vinamilikiwa na maafisa wa kampuni hiyo kutokana na watumishi na baadhi ya wananchi kukopa kwenye kampuni hiyo. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack wamesema kampuni hiyo imekiuka masharti ya kutoa mikopo kwa watumishi pamoja na wananchi.
Kadi ya benki na kitambulisho cha kazi anaambatisha.
Na kitambulisho cha kazi,
Anaacha kitambulisho cha kazi, anaacha salary slip na kadi ya benki. Na hapo kwetu tumekuta hadi kuna nani bima za afya hadi za watoto wanasarenda hapo, watu wanakopa, wanaacha bima za kadi za watoto.
Vitambulisho vya kazi, vitambulisho vya mpiga kura. Maanake huyu mtumishi hawezi hata kupiga kura itakapofikia wakati wa kupiga kura. Hawa jamaa wana kitambulisho chake cha kupiga kura. Nasema hili jambo haliwezekani, na kwenye mkoa huu siliruhusu.
Meneja wa kampuni hiyo tawi la Shinyanga Steven Steven anasema.
Kwenye ulipaji wa wateja wao. Tulikuwa tunawakopesha bila wao kuacha kadi, lakini kutokana na changamoto ya watu kutokuwa waaminifu na kulipa, tukaona tuanzishe utaratibu wa wao kuhoji kuacha kadi ili mshahara unapotoka anakuja anafanyaje, anakuja analipa mwenyewe.
Anakuja analipa.
Ndio.
Kwa nini mna namba zao za siri? Mna orodha kubwa ya namba za siri, na bahati nzuri mmeandika wenyewe ni namba za siri. Kwa nini mna namba zao za siri? Maana yake ni kwamba hizo kadi mnakwenda kutoa fedha wenyewe